Mtazamaji wa Taarifa.com, kama unavyofahamu, nchi nzima iko katika majonzi simanzi kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Leo hii Taarifa.com, kwa kutambua umuhimu na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Taarifa.com tuko katika wilaya ya Kondoa tukizungumza na moja ya wazee ambao walimfahamu vema hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi enzi za uhai wake, lakini enzi za uongozi wake miaka hiyo ya 80. Na leo hii tuko hapa Kondoa, nitakuja kuzungumza mawili matatu na mzee wangu hapa ambaye alimfahamu vyema hayati Mwinyi, na moja kwa moja nianze kwa mzee. Mzee, habari yako?
Njema, marhaba.
Shikamoo. Habari ya Kondoa?
Njema.
Pole kwa msiba wa kuondokewa na rais wa awamu ya pili.
Asante sana. Rais Ali Hassan Mwinyi ni kiongozi mahiri.
Kabla tujaja huko sasa kwenye kiongozi mahiri, mtazamaji anataka kufahamu wewe ni nani?
Sasa mimi ni Muhammad Salum
Mohamed Salim kutoka wapi?
kutoka Kondoa.
Tuambie, Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi ulimfahamu vipi?
Nilimfahamu, nilikuwa nafika mpaka hata kule nyumbani kwake na nimesali naye msikiti wa Kisutu pale, na alikuja Kondoa akitembelea kule Itololo, na alikuwa ni rais mahiri na ni makini, na alikuwa mchapakazi na amefanya kazi kwa uweledi mkubwa.
Ndio. Kipi ambacho hutokisahau katika maisha yako alichokifanya mzee wetu huyu?
Alikuwa ni bwana rusa, alafu ni mtu anapenda watu, wananchi wake, na kwa kulitumikia taifa kwa muda mrefu, kwa miaka 10.
Sasa wewe ulipataje fursa ya kuwa naye kwa karibu? Manake rais si mtu wa mchezo mchezo.
Mimi nilikuwa nafuatilia na nilikuwa ni mchapakazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi za serikali
Enzi hizo ukiwa ofisi gani?
nikiwa dokta.
Dokta, ukabahatika kukutana naye?
Nimebahatika kukutana naye na nikabahatika kumtembelea, na nimewahi kumtembelea mara nyingi, na nilikuwa nawasiliana pia naye kwa mazungumzo mazuri, na tumewahi kusali naye msikiti wa Kisutu mara kwa mara.
Sasa umesema aliwahi kuja katika wilaya hii ya Kondoa. Alikuja kufanya ziara kikazi au kulikuwa kuna jambo limetokea?
Kuna jambo limetokea Itololo kama alivyoeleza mwenyekiti.
Ndio. Jambo gani hilo?
Kulikuwa na mporomoko, maji yaliwahi kuporomosha mawe nini, kukawa kumeingia mpaka chemchemu, ndio alikuja kushuhudia.
Sasa pengine ulipopata taarifa hizi za kifo chake ulizipokeaje?
Nimeshikwa na butwa sana kwa sababu kijana wake Hussein Mwinyi ni rafiki yangu wa karibu sana. Na Hussein Mwinyi amewahi kunisaidia mambo mengi akiwa waziri wa mambo ya ndani.
Sasa
Mengine yapo hapa siwezi kuyasema katika msikiti huu.
aha. Kwa hiyo wewe ni
Nawasiliana naye Hussein Mwinyi, huwa tunazungumza mpaka hivi sasa hivi. Nampa pole Hussein Mwinyi kwa msiba uliompata wa baba yake rais mstaafu.
ndio. Sasa tuambie wewe, kitu gani ambacho unaona kweli mzee Mwinyi hatosahaulika katika maisha yako ambayo imefanyia nchi hii?
Mwinyi amefanya kazi kwa weledi na alikuwa ni mpenzi wa wananchi na amefanya kazi kwa uaminifu katika taifa hili, na alikuwa ni mcheshi na alikuwa hakasiriki ovyo ovyo. Rais Ali Hassan Mwinyi.
Mzee wa ruhusa,
Mzee Rusa na viongozi walimpenda na wananchi walimpenda. Wakati kulikuwa na matatizo hata ya nguo, wananchi wanapata shida, lakini alisema rusa mitumba.
ruhusa mitumba, kwa mpaka sasa hivi sasa.
Mpaka sasa hivi ni rusa. Yeye tulikuwa tunamuita bwana Rusa.
Aha, labda tuambie wewe kwa Kondoa hii mpaka hivi sasa, maanake miaka hiyo mwaka 1992 ukaja mfumo wa vyama vingi, sekeseke likapita, kwako nadhani ulikuwepo.
Nilikuwemo.
Ugumu gani unaona aliupata?
Aliupata mfumo wakati wa mfumo wa vyama vingi, lakini yeye kwa sababu alikuwa karibu na kufanya kazi bila kumuonea mtu, aliona ni jambo la kawaida.
Unawaambia nini Watanzania?
Watanzania tumuombee Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Na Watanzania tujifunze kwa kazi alizozifanya za taifa kwa muda mrefu.
Mtazamaji wa Taarifa.com, umetoka kumsikiliza Mzee Mohamed Salum ambaye ameelezea kwa ufupi historia, namna gani alivyomfahamu rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye sasa hivi hatunaye tena, na ameweza kudadavua kwa uchache tu yale ambayo aliyoyafanya, lakini vile vile umuhimu wake, enzi za uhai wake, yote hayo ameyatanabisha kwa ufupi tu. Kwa niaba ya Taarifa.com tunatoa pole kwa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kuondokewa na mpendwa wake. Sisi kama Taarifa.com tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na Mwenyezi Mungu ailaze au aweke au ampe kauli thabiti huko alipo.